Kitabu ni elimu, kitabu ni maarifa, kitabu ni hazina.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena mtazamaji wetu wa Gumzo la Tufunue Kitabu, karibu katika wasaa wako huu. Tunakushukuru kwamba umepata wasaa tena mwingine wa kuungana nasi, basi kuwa nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Naam, karibu nawe pia Ismail. Kwa hakika leo tumesema kidogo tubadilishe mtindo wa uwasilishaji au wa kuzungumzia kazi zetu ambazo tunazowasilisha hapa, na hatutoanza kwa kawaida zetu za kuangalia jina la kitabu, kuangalia kuhusu mwandishi mwenyewe na mambo mengine kama hayo. Tutakwenda moja kwa moja katika maudhui, lakini niwakumbushe tu au niwaambie watazamaji wetu kwamba leo tunafunua kurasa za kitabu kiitwacho Revolution in Zanzibar, An American's Cold War Tale, ambacho kimeandikwa na Don Peterson. Don Peterson alikuwa ni afisa wa kibalozi wa Marekani nchini Zanzibar wakati mapinduzi yanatokezea mwaka 1964. Kwa hakika alihudumu mpaka mwaka 1966, na pia huyu alikuwa nafasi za kibalozi katika nchi za Somalia, Sudan, Tanzania na Liberia. Na pamoja na kitabu hiki ameandika vitu vingine kadhaa kikiwemo kuhusu Sudan chenyewe ambako pia alihudumu. Kwa hivyo ni mwandishi ambaye hakika ni mbobezi kidogo katika masuala ya uandishi, lakini zaidi katika kazi yake ya kibalozi akiwa ni afisa na wakati mwingine balozi wa Marekani katika nchi kadhaa ambazo tumezitaja hapa. Leo Ismail, kama tulivyosema kwamba tunafunua kurasa hizi za Revolution in Zanzibar, na moja kwa moja twende katika maudhui ya kitabu na tuanzie hapa, namna ambavyo Don Peterson anaizungumzia Zanzibar ilivyokuwa kwa jicho lake yeye kama Mmarekani. Aliangaliaje Zanzibar siku hizo hata kabla ya mapinduzi.
Hali ya Zanzibar anayoelezea Don Peterson katika kurasa za kitabu hichi Mohammed, kwanza anaelezea historia yake. Haidhuru utaona kwamba ni historia zaidi aliyobeba hapa na pale katika kurasa za vitabu vingine bila kufanya utafiti wake mwenyewe, lakini kwa kifupi anaelezea hiyo katika chapter ya mwanzo wa mlango wa mwanzo ambao ameupa jina la Spice Island, na huu unaupata kuanzia ukurasa wa 3 hadi ukurasa wa 12. Na katika kurasa hizi anaelezea kwanza, yeye bila shaka akiwa ni mwanadiplomasia wa Kimarekani, mafungamano yaliyokuwepo baina ya Zanzibar na Marekani, na hilo analieleza katika ukurasa wa 4 kwamba Zanzibar ilikuwa na mahusiano makubwa ya kibiashara baina yake hasa na jimbo la New England, na kwamba biashara ilikuwa ni kubwa mno baina ya Marekani na Zanzibar kipindi hicho, kiasi cha kupelekea Marekani kuanzisha ubalozi wake katika mji wa Zanzibar mwaka 1837. Na anasema meli za Kimarekani hasa katika mji wa Salem ambao ndo Zanzibar iliyopata hili eneo linaloitwa Salem kwa sasa, uliopo katika jimbo la Massachusetts, ilikuwa ikifanya biashara na kuleta nguo za cotton katika Zanzibar, silaha na gunpowder au unga ambao unatumika katika bunduki, na wao wakichukua hapa pembe za ndovu na vile vile baadhi ya bidhaa ambazo zilikuwa zikipatikana katika Afrika ya Mashariki. Lakini kutoka hapo anatuelezea sasa kwamba Zanzibar yenyewe inatajwa kwamba imekuwa na wahamiaji kutoka maeneo mbalimbali karne takriban 20 nyuma, na katika hilo anatuelezea maingiliano ya watu wa jamii mbalimbali waliokuja kutoka Zanzibar, jamii za Kiafrika, watu waliokuja kutoka bara Arabu waliokuwa wakifanya biashara na maeneo haya kupitia pepo za musim au monsoon winds kama ambavyo tulikuwa tukieleza katika baadhi ya vitabu vingine. Anaelezea vile vile watu waliokuwa wametoka maeneo kwa mfano bara Hindi, Maeneo ya mashariki ya mbali, yakiwemo maeneo ya mbali kabisa kama China, ambao wote walikuwa wakifanya biashara na ukanda huu wa Afrika Mashariki. Na anasema lakini kupanda hasa kwa hadhi ya Zanzibar kulikuja mwaka 1832 baada ya Said Said bin Sultan kuhamisha makao makuu ya dola yake kutoka Muscat nchini Oman akaileta Zanzibar, kiasi ambacho ikawa maeneo yote ya Afrika Mashariki yaliyokuwa chini ya himaya yake na Oman zikitawaliwa na kuongozwa kutoka katika eneo la mji wa Zanzibar kuanzia kipindi hicho cha mwaka 1832. Lakini kabla hapo anatupitisha kwa ufupi kwamba zilikuwepo tawala tangu za Kishirazi, na baadaye anatuelezea kuja kwa Wareno, na katika hilo anataja hasa mahsusi kuingia kwa Wareno katika anapotaja yeye kwamba ilikuwa ni katika mwaka 1503, na utawala huo ukadumu takriban kwa karne mbili mpaka ulipoondolewa kwa msaada wa Waarabu kutoka Oman katika mwaka 1698 baada ya Waarabu kutoka Oman kufanikiwa kuikamata ngome ambayo kwa sasa inaitwa Fort Jesus pale Mombasa. Lakini anasema kipindi hicho ndicho kilichopelekea sasa Oman kuweza kuwa na udhibiti mkubwa wa maeneo haya, na katika kipindi hicho Zanzibar sasa ikapanda kuwa ni kituo muhimu sana cha biashara katika takriban eneo lote la mwambao wa Afrika Mashariki na kuweza kudhibiti biashara ya bahari ya Hindi baina ya mwambao wa Afrika Mashariki na maeneo mengine ambayo yalikuwepo. Kwa hivyo anatupitisha Don Peterson katika maeneo hayo, lakini vile vile anaelezea kwamba biashara ya majahazi iliyokuwa ikifanyika ilifanikiwa pia kuvuta na watu mbalimbali kuja hapa na kufanya Zanzibar kuwa ni eneo muhimu sana au kituo muhimu sana cha kuingilia na kutokea katika bara la Afrika. Kwa hivyo anataja vile vile hao wanaoitwa wavumbuzi, yani explorers mbalimbali waliokuwa wakija hapa katika maeneo ya Afrika Mashariki, kiasi gani walipitia Zanzibar, na anawataja watu kwa mfano Sir Richard Burton, John Speke na David Livingstone, kiasi gani waliweza kuja katikati ya miaka ya 1800 na kutokea mji wa Zanzibar, ndipo akaweza kuandaa safari zao na misafara yao kuingia katika bara la Afrika na kuweza kutafuta yale ambao walikuwa wakiyatafuta, ambao wenyewe wakiyaita kwamba ni uvumbuzi. Hatimaye anatupeleka Don Peterson katika miaka ya 1884 wakati wa kinyang'anyiro cha bara la Afrika, na kiasi gani Zanzibar yenyewe ikajikuta inagombaniwa baina ya taifa kubwa la Ujerumani na taifa kubwa la Uingereza, na kiasi gani wakubwa hawa walipokubaliana kubadilishana, na aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Lord Salisbury alipokubali kuwaachia Wajerumani kisiwa cha Heligoland ambacho kilikuweko jirani na Ujerumani huko, ili Wajerumani wakubali kwamba Zanzibar iwe chini ya himaya ya Mngereza. Na katika hapo pia anatuelezea kwamba Uingereza ilifanya makosa yake makubwa sana, kwamba haikufanya kazi kubwa ya kuijengea Zanzibar misingi mizuri ya kukua uchumi wake, na kwa hivyo ikapelekea bado inategemea mno zao la karafuu na biashara ambayo ilikuwa ikifanyika. Na hata anasema haikufanya kazi kubwa ya kujenga utumishi wa umma kupitia maafisa wa kikoloni wa Kiingereza hapa Zanzibar, kiasi ambacho Zanzibar ilikuwa inaelekea katika uhuru ikiwa haikuandaliwa vizuri. Lakini mbali hayo pia anasema kwamba Waingereza walichochea mgawanyiko katika Zanzibar kwa kukoleza mpasuko uliokuweko baina ya jamii mbalimbali, na wakazitengeneza taasisi za utawala katika hali ambayo ilikuza mivutano na migawanyiko kuliko kuweza kuwaleta watu pamoja. Kwa hivyo anasema kipindi ambacho yeye alikuwa anafika hapa alikuta Zanzibar iko katikati ya joto la kisiasa baina ya vyama vya kisiasa vilivyokuwa vimeundwa, ambapo anavitaja kwamba ni chama cha Afro Shirazi Party kikiongozwa na Sheikh Abeid Amani Karume, chama cha Zanzibar Nationalist Party kilichokuwa kikiongozwa na Sheikh Ali Mohsin Barwani, chama cha Zanzibar and Pemba People's Party kilichokuwa kikiongozwa na Sheikh Mohamed Shamte Hamad, na baadaye Mpasuko uliokuja ukakikumba chama cha ZNP na kuzaliwa kwa chama cha Umma Party ambacho kilikuwa kinaongozwa na Comrade Abdulrahman Mohamed Babu. Kwa hivyo anaeleza hayo Mohamed, mambo ambayo yeye alikuja akayakuta sasa yakiwa yametokana na mtiririko huo wa historia aliyotupitisha, na yeye sasa anaingia Zanzibar mwezi Julai 1963 akikuta Zanzibar iko katikati ya vuguvugu la kisiasa kuelekea katika uhuru wake.
Asante sana Ismail. Hivi kitabu hiki Revolution in Zanzibar kinatusaidiaje sisi ambao tunakisoma sasa kuijua hali ya Zanzibar muda mfupi kabla ya mapinduzi, labda pengine ikatusaidia kupata fasili na tafsiri za yalivyofanyika mapinduzi haya na uzito wake ulipokuwa umeelemea ni wapi?
Kitabu cha Don Peterson Mohamed kinatusaidia kwa mtazamo wa Kimarekani kupitia mwanadiplomasia wake huyu kutuelezea hali ya kisiasa ilivyokuwa, na kama nilivyosema pale mwanzo, joto la kisiasa lilivyokuwa kipindi hicho Zanzibar inaelekea katika uhuru. Na anachotueleza Don Peterson katika chapters mbili au milango miwili ya kitabu hichi, wa kwanza alioupa jina Before the Storm, yani kabla ya tufani. Hii chapter hii inaanzia ukurasa wa 13 hadi ukurasa wa 31, na kisha baadaye anaendelea katika chapter nyingine inaitwa On the Eve, yani kuamkia au kipindi cha kabla au kuelekea mapinduzi yenyewe, mlango ambao uko kuanzia ukurasa wa 33 hadi ukurasa wa 45 wa kitabu hichi. Sasa katika sehemu hizi Mohamed, kwanza moja ambalo unaloliona linahusu maisha yake mwenyewe, kwamba alipofika hapa mwezi Julai mwaka 1963 alifikia katika nyumba iliyokuweko Mtoni, karibu na bahari, ufukweni mwa bahari, na anasema hiyo ilitokana kwa sababu mtu ambaye alikuwa ndio anakuja kuchukua nafasi yake alikuwa bado hajaondoka, na kwa hivyo bado nyumba ambayo alikuwa akiitumia ilikuwa ikikaliwa. Kwa hivyo akakaa hupo, na katika kitabu unaona mikasa anayoelezea. Utastajabu kwa mtu kama mwanadiplomasia, anasema nyumba aliyokuwa akikaa ilikuwa imeezekwa makuti na picha yake imo kwenye kitabu hichi. Lakini anasema kwamba moja ambayo jambo lilikuwa likiwasumbua ilikuwa ni kunguni wengi waliokuwepo katika eneo hili, kiasi ambacho walikuwa wakiwapa shida sana yeye na mkewe, na wakati walikuwa ndo kwanza wamepata mtoto wao wa kwanza. Kwa hivyo anasema ilikuwa likiwapa shida sana, lakini hatimaye anasema baada ya miezi kadhaa yule bwana aliyokuwa amekuja kuchukua nafasi yake akaondoka, na kwa hivyo akahamia katika nyumba nzuri zaidi ambapo anahitaja kwamba ilikuwa kwa eneo karibu na Mnazi Mmoja. Na baadaye ukisoma ndani ya kitabu hichi inaonekana ni nyumba ambayo ilikuwa jirani na nyumba ambayo kwa sasa ni idara ya mambo ya nje hapa Zanzibar, ambayo kwa wakati huo ilikuwa ni nyumba ya Sheikh Ali Muhsin Barwani kabla ya kutaifishwa baada ya mapinduzi. Kwa hivyo ni maeneo yale alipokuja akakaa. Lakini ukiondoa hilo la binafsi na maisha yake hapa Zanzibar, anasema alipapenda Zanzibar, akaanza kuingiliana na watu, na kupitia maingiliano hayo ndipo akaanza kuiona hali ya kisiasa ilivyokuwa Zanzibar. Anasema moja alilolikuta ilikuwa ni mgawanyiko mkubwa wa jamii ya Kizanzibari baina ya kambi mbili zilizokuwa zinavutana. Upande mmoja ukiwa una chama cha ZNP kikiwa kinashirikiana na chama cha ZPPP kuunda serikali ya mambo ya ndani, yani internal self government, ambayo yeye ndo alikuja akaikutia hapa, na wafuasi wao ambao walikuwa takriban nusu ya wananchi wote wa Zanzibar, kwa maana visiwa vya Unguja na Pemba. Na kwa upande mwingine ukiwa na chama cha ASP ambacho kilikuwa ni chama cha upinzani, nacho kikiwa vile vile kina wafuasi wa zaidi ya nusu ya wananchi wa Zanzibar kupitia matokeo ya uchaguzi wa mwaka 1963 mwezi huo wa Julai. Kwa hivyo wanasema hali hiyo ilipelekea joto, kwa sababu ushindani ulikuwa ni mkubwa sana na kulikuwa hakuna kuaminiana baina ya pande hizi mbili. Lakini kama hilo halitoshi, kipindi hicho hicho ndicho kilichoshuhudia chama cha ZNP kikipasuka na kuundwa kwa chama cha Umma Party kilichokuwa kinaongozwa na Comrade Abdulrahman Mohamed Babu.
Na wao bila shaka kama Marekani, anasema, na hasa bosi wake ambaye alikuwa ndio akiuongoza ubalozi wa Marekani hapa Zanzibar aliyekuwa akiitwa Fritz Picard, anasema yeye zaidi focus yake ilikuwa ni kuwafuatilia Umma Party na hasa kiongozi wao Abdurrahman Mohamed Babu, kiasi ambacho hawakuona kwamba kulikuwa kuna nguvu nyingine ingeweza kuleta upinzani hapa Zanzibar kama vile kuja kuonekana hapo baadaye. Lakini ukiacha hayo, anatuelezea baadaye sherehe za uhuru wa Zanzibar, na kwa jicho lake yeye Don Peterson anasema kwamba moja anayoona yeye kwamba ilikuwa ni makosa makubwa ya serikali ya ZNP ZPPP ilikuwa ni kujiweka karibu mno na serikali ya Misri na hasa Rais Gamal Abdel Nasser wakati huo, ambaye hakuwa akipendeza na alikuwa na mivutano yake na nchi za Magharibi ikiwemo Uingereza, hasa baada ya mgogoro wa Suez kama ambavyo tumeutaja katika baadhi ya vipindi vya vitabu vilivyopita. Na anasema hata delegations, yani ujumbe mbalimbali ambao ulifika Zanzibar katika sherehe za uhuru, anasema viongozi wa serikali ya Zanzibar huru walishughulika zaidi kuwafanyia maandalizi mazuri ujumbe kutoka Misri kuliko ambavyo uliwashughulikia kwa mfano ujumbe kutoka Marekani na nchi nyingine za kizungu au hata nchi za Kiafrika zenyewe. Na jingine analolitaja kwamba yeye analiona kwamba ilikuwa ni makosa, anasema ilikuwa ni muhimu kwa nchi kama Zanzibar ambapo wananchi wake wengi wana asili ya Kiafrika kuwajengea imani wananchi hawa kwamba mustakbali wa Zanzibar hautojengwa ikiwa ni kuitenga Zanzibar na nchi za Kiafrika. Na akasema hilo halikufanyika, badala yake mkazo mkubwa ukawa umewekwa kupitia mahusiano ya serikali ya ZNP ZPPP, lakini zaidi akikitaja chama cha ZNP na kiongozi wake Sheikh Ali Muhsin, mahusiano aliokuwa akiyajenga na Misri na Rais Gamal Abdel Nasser wa wakati huo. Kwa hivyo akasema hiyo iliongeza kama vile kutia chumvi kwenye kidonda, kwa sababu Waafrika wa Zanzibar walikuwa wakiona kwamba Zanzibar itakayoongozwa na vyama vya ZNP ZPP ilikuwa inataka kuitenga Zanzibar na Afrika na kujikurubisha zaidi na nchi kama Misri kuliko nchi za jirani hapa. Hilo analitaja. Lakini eneo jingine analolitaja ambalo hili bila shaka kwa kutizama nyaraka mbalimbali sasa hivi naliona kwamba ni la kimakosa, pengine hakuwa ameziona hizo nyaraka, lakini ni kutuhumu kwamba ni kukataa kwa serikali ya ZNP ZPP kufanya makubaliano ya ulinzi na Uingereza baada ya Zanzibar kuwa huru. Kama nilivyowahi kusema Mohamed, katika nyaraka ambazo zimeonekana karibuni za siri za Uingereza, ni wazi Uingereza yenyewe haikuwa na hamu wala haikutaka kufanya mkataba wa ulinzi na Zanzibar huru. Lakini yeye Don Peterson anaituhumu serikali ya Zanzibar huru kwamba na yenyewe haikuonesha hamu vile vile ya kushikilia kuwa na mkataba wa kiulinzi kati ya Zanzibar huru na Uingereza. Kwa hivyo anasema hiyo ilikuwa moja katika makosa makubwa sana yaliyokuwepo Zanzibar. Jingine analolitaja yeye anasema ilikuwa ni dharau ambayo ilikuwa ikionyeshwa kwa viongozi wa chama cha ZNP na vile vile chama cha ZPPP dhidi ya upinzani uliokuwa ukiongozwa na chama cha ASP chini ya Sheikh Abeid Amani Karume. Anataja kwa mfano, anasema lugha zilizokuwa zikitumika katika bunge la Zanzibar kipindi cha kuelekea uhuru kutoka kwa mawaziri wa ZNP, anasema zilikuwa ni lugha ambazo za kudhalilisha viongozi hasa Sheikh Abeid Amani Karume. Kwa upande mwingine anasema pale viongozi wa ASP walipojaribu kuonesha pengine haja au utayari wa kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa na vyama vya ZNP ZPPP, anamtaja Don Peterson humu kwamba aliyekuwa waziri mkuu Sheikh Mohamed Shamte Hamad wa chama cha ZPPP aliwaambia kwamba ikiwa wanataka kuwa ni sehemu ya serikali basi wajiuzulu nafasi zao ndani ya chama cha ASP na wajiunge wakiwa ni wajumbe huru wa Baraza la Taifa la Zanzibar, yaani bunge la Zanzibar, na sio kuunda serikali ya umoja wa vyama vyote vitatu. Kwa hivyo haya anayaeleza Mohamed ndani ya chapters hizi mbili kwamba miongoni mwa mambo alikuwa akiyaona kwamba yapo Zanzibar katikati ya vuguvugu la siasa kuelekea katika uhuru na bila shaka kuelekea katika mapinduzi. Lakini ukiacha hilo, haidhuru, anasema haya ni mambo ambayo walikuja wakayajua baadaye. Anasema inaonekana wakati yeye yumo katika hamkani za kuweza kusettle vizuri hapa Zanzibar, inaonekana hapo hapo John Okello alikuwa tayari anafanya maandalizi ya mapinduzi. Na kwa maelezo hayo Mohamed, utaona kwamba Don Peterson ndani ya kurasa za kitabu hichi ni miongoni mwa wanaoamini kwamba ile shambulio la mwanzo la mapinduzi lilitokana na kikundi kilichokuwa kinaongozwa na John Okello, raia wa Uganda huyu ambaye ametajwa na vitabu vingi kwamba ndiye aliyeongoza mapinduzi ya Zanzibar. Haidhuru kuna nadharia nyingine kama ambavyo ametupa Dr. Harith Ghassani kupitia kitabu chake cha Kwaheri Ukoloni Kwaheri Uhuru kwamba inaonekana kulikuwa na kundi la Tanganyika lilikuwa likisukuma kufanyika kwa mapinduzi haya. Lakini kwa kifupi Mohamed, hivi ndivyo anavyoelezea hali ya Zanzibar kipindi inaelekea katika uhuru, wakati wa uhuru na siku chache kabla ya kufanyika kwa mapinduzi ya Zanzibar. Na moja ambalo analisema, labda nimalizie kwa hilo, katika kurasa za kitabu hichi, katika chapter hizi za mwanzo, anasema kwamba kuna watu walikuwa wakisema kwamba Marekani ilikuwa ikijua kuhusu mapinduzi Zanzibar, na amenukuu hata baadhi ya majarida ambayo yalitoa tuhuma hizo, lakini yeye Don Peterson akiwa mmoja katika maofisa waliokuwa na nafasi za juu katika ubalozi huo wa Zanzibar analikanusha hilo, na katika ukurasa wa 29 wa kitabu hichi anasema kwamba ubalozi wa Marekani Zanzibar hasa ulikuwa na maafisa watatu wakubwa ambao alikuwa ni aliyekuwa konsula mwenyewe wa Kimarekani hapa, kwa maana Fritz Picard, yeye mwenyewe mwandishi wa kitabu hichi ambaye alikuwa ni msaidizi konsula kwa maana Don Peterson, na mtu ambaye alikuwa ni mkuu wa idara iliyokuwa ikishughulikia public affairs, yani mahusiano ya umma ya shirika la habari la Marekani, yani United States Information Services, na huyu anamtaja kwa jina la Stuart Lilico, na anasema kati ya wote hawa watatu hakuna yeyote aliyekuwa akijua kwamba kulikuwa kuna maandalizi ya kufanyika mapinduzi hadi kufikia tarehe 11 Januari 1964. Isipokuwa anasema kwamba usiku wa tarehe 11 Januari 1964 ndipo huyu Lilico ambaye alikuwa ndiye mkuu wa hii ofisi ya mahusiano ya umma ya shirika la habari la Marekani, yani United States Information Services, ndipo alipokuja akamsikia mmoja katika watumishi wa sehemu aliyokuwa akiongoza yeye kwa kumwambia kwamba kulikuwa kuna uvumi mjini kwamba usiku wake kungetokea machafuko, na anasema huyu Lilico akamwambia huyu consul wa Kimarekani hapa Zanzibar kwa maana Fritz Picard, lakini anasema Picard alidharau na hakuchukua hatua yoyote. Kwa hivyo anasema Marekani haikuwa na taarifa zozote za kiintelijensia au za aina nyingine yoyote za kuweza kushika kwamba kweli kwa kunaandaliwa mapinduzi Zanzibar hadi usiku wa tarehe 11 Januari 1964.
Na sasa tuje Ismail katika tukio lenyewe la mapinduzi, maana kitabu chenyewe ni Revolution in Zanzibar, mapinduzi ndani ya Zanzibar, na sijui kama ina tafsiri tofauti na kusema Zanzibar Revolution na kama ambavyo wameandika wengine, lakini ala kuli hali tukio lenyewe, tukio kubwa la mapinduzi ya Januari 1964 linaelezwaje na Don Peterson kwenye kurasa za kitabu hiki?
Tukio lenyewe la mapinduzi Mohamed limechukua sehemu kubwa ya kitabu hichi kama alivyosema pale mwanzo, na kwa hakika ukiangalia kwenye kitabu hasa kwenye chapter ya 4 au mlango wa 4 anauita Revolution Day 1, ambao unaanzia ukurasa wa 47 hadi ukurasa wa 70, na baadaye vile vile katika chapter ya 5 ambayo anaita Day 2 inaanzia kwenye ukurasa wa 71 hadi ukurasa wa 89 ndipo anapoelezea matukio hayo. Na kwa kifupi Mohamed anachotuambia Don Peterson kwamba kwanza ameeleza, bila shaka ni taarifa za kuzisikia baadaye, kwamba kwa taarifa ambazo wao walikuwa wamezikusanya ni kwamba waliokuwa wamefanya mapinduzi ni vijana wa Afro Shirazi Party Youth League, yani umoja wa vijana wa Afro Shirazi wakiongozwa na John Okello, na anasema ilikuwa ni baada ya fete ambayo Afro Shirazi walikuwa wameandaa katika eneo la makao makuu ya chama, na Kufika saa 4 vijana wakaongozwa kuelekea katika eneo la Miembeni, na huko ndio walikokutana John Okello na kupewa maelekezo na kugawiwa katika makundi manne ambayo yalipangiwa kwenda kushambulia maeneo mbalimbali. Na anasema kwamba kwa taarifa ambazo walikuwa wamezikusanya wao, kundi kubwa la watu wapatao 300 lilipangiwa kwenda kuvamia katika kambi ya Mtoni ambayo ilikuwa ndio makao makuu ya Police Mobile Force, yani polisi wa kukabiliana na ghasia waliokuwa ndio kikosi kidogo kilichokuwa nacho Zanzibar, kwa sababu wakati huo Zanzibar haikuwa na jeshi. Na kikundi kingine kikiongozwa na John Okello, hichi ndicho kilichokwenda kuvamia Ziwani au Bomani kama ambavyo kunaitwa, ambapo alikuwa ndio makao makuu ya jeshi la polisi kwa hapa Zanzibar. Na anawataja wahusika wakubwa yeye katika kurasa hizi, anamtaja John Okello, lakini pia anamtaja Seif Bakari ambaye alikuwa ni mmoja wa viongozi wakubwa wa umoja wa vijana wa Afro Shirazi Youth League, kwamba hawa kwa taarifa zao ndio walikuwa wameongoza na kupanga makundi hayo ambayo walikwenda yakavamia katika maeneo mbalimbali. Na anasema kwa sababu hakukuwa na resistance, yani nguvu za kukabiliana na wapinduzi hawa, kwa hivyo ilikuwa ni rahisi kwao kuweza kuwavunja nguvu waliowakuta kwanza katika kambi ya Mtoni na pia katika kambi ya Ziwani, na ndani ya muda mfupi wakajikuta kwamba wao wamedhibiti hali. Yeye mwenyewe Don Peterson anasema binafsi alipata taarifa kwanza, kwa sababu yeye kama alivyosema pale mwanzo, nyumba yake ilikuwa ni jirani kabisa na nyumba ya Sheikh Ali Muhsin Barwani ambaye alikuwa ni kiongozi wa chama cha ZNP na vile vile ni waziri wa mambo ya nje katika serikali ya Zanzibar Huru. Anasema walikuwa wakisikia milio ya risasi, na wa kwanza kusikia anasema alikuwa yeye na mkewe walikuwa wamelala pale, na walipata hisia kwamba kama vile risasi zilikuwa zinapigwa kuelekezwa katika maeneo ya karibu na nyumba ya Sheikh Ali Muhsin Barwani ambaye alikuwa jirani yao. Lakini anasema ilipofika kama milango ya saa 10 alfajiri kuamkia tarehe 12 Januari 1964 ndipo walipopigiwa simu sasa na bosi wake Pickard kumweleza kwamba kulikuwa kuna taarifa za milio ya risasi na inaonekana kuna machafuko mjini. Hadi wakati huo akiwa hawajui nini hasa kilikuwa kinaendelea, kwa mujibu wake Don Peterson. Lakini anasema hatimaye ilipokaribia alfajiri sasa, yeye akamwambia mkewe amwandae mtoto wao mdogo, na yeye akaamua kuchukua usafiri kutoka kwenda kuangalia hali nje. Kwa hiyo anasema kwamba alichokigundua ni kwamba ile milio ya risasi angalau kwa maeneo ya karibu na alipokuwa yeye ilikuwa imesita, na yeye akachukua gari akawa anaangalia maeneo ya barabara hii inayotoka eneo la Mnazi Mmoja kwenda uwanja wa ndege. Akajaribu kupandisha juu kidogo kama anakwenda uwanja wa ndege, lakini baadaye akaelekea mjini na akasema alikuta kwamba mjini bado kuko shwari, bado hakujaingiliwa na vishindo kama ilivyokuwa katika maeneo mengine. Kwa hivyo anasema hiyo ikamfanya arudi na akatafuta njia nyingine kwenda katika mitaa ya Ng'ambo, na akasema alipofika Ng'ambo akahisi kwamba kulikuwa kuna ishara za kwamba kuna hamkani na kuna matukio fulani. Na sasa baadhi ya watu waliokutana nao wakamshauri kumwambia kwamba hakukuwa na usalama, kwa hivyo bora angerudi. Na sasa baada ya kurudi nyumbani akapata simu hasa kutoka kwa huyu consul wa Kimarekani Pickard kumwambia kwamba si usalama kwake yeye Don Peterson kuweza kutoka maeneo ya nje, na kwa hivyo akaambiwa kwamba abakie ndani. Wakati huo anasema huyu balozi wa Marekani Pickard yeye akawa anajaribu kuangalia kwamba ikihitajika kuweza kufanya uokozi wa raia wa Kimarekani waliokuweko Zanzibar, bila shaka ndio kazi moja kubwa ya ubalozi katika nchi yoyote ile, basi vipi waweze kuwaokoa. Na taarifa walizokuwa nazo kwamba ilikuweko meli ya Marekani katika bahari ya Zanzibar, yani Zanzibar Channel, iliyokuwa ikiitwa Manly, ambapo kama ingehitajika ingesogezwa na kuja kuwachukua raia wa Kimarekani. Lakini akasema vile vile wakapata maelekezo na baadaye kushauriana, wakasema kwamba raia wao wa Kimarekani uende katika nyumba ya yule Liliko ambaye alikuwa ni mmoja katika maofisa watatu wa kibalozi aliyekuwa akiongoza ile idara ya Public Affairs au mahusiano ya umma ya shirika la habari la Marekani yani United States Information Services, na anasema huyu nyumba yake ilikuwa ni karibu na uwanja wa ndege. Kwa hivyo wakaona ni vizuri kuwaelekeza raia wa Kimarekani waweko pale ili ikihitajika kuwaokoa pengine kwa kuwaondosha kupitia uwanja wa ndege iwe ni rahisi kwao kutoka pale kwenda maeneo hayo. Kwa hivyo hilo ndio ambalo wanalisema. Lakini ukiacha hayo yanayohusu yeye na Wamarekani, Mohamed, anachotueleza Don Peterson ni kwamba walikuwa wameingiwa na mughma kwa sababu walikuwa hawajui nini kinachoendelea. Kwa hivyo walijaribu sana, hasa huyu consular wa Kimarekani Pickard ambaye alikuwa ndio bosi wake, kuwasiliana na mawaziri wa serikali, lakini vile chama cha ASP, lakini anasema kote walikuwa hawapati mawasiliano yoyote. Na kama unavyojua miaka ile ilikuwa ni kupitia simu za majumbani tu, hakuja kuwa na simu za mikononi kama ilivyo hivi leo. Lakini anasema baada ya kuwasiliana na mwenzao balozi wa Kiingereza Timothy Crosswaite akawaambia kwamba hata yeye alikuwa hawapati vile vile. Kwa hivyo wote wawili wakawa hawana taarifa, kwa mujibu wa maelezo ya Don Peterson. Tunajua Mohamed sote kwamba katika nyaraka za siku hizi zilizoonesha inaonekana angalau Waingereza kupitia balozi wao Timothy Crosswaite walikuwa wakijua kila kitu na pengine walikuwa nyuma ya mchezo uliokuwa ukiendelea, lakini pengine hawakutaka kuwaeleza Wamarekani. Kwa hivyo anasema katika hali hiyo kulikuwa kuna mkanganyiko mkubwa sana juu ya ipi ingekuwa ni hatima ya Zanzibar na nini hasa kilichokuwa kinaendelea. Kwa hivyo anasema hayo walikumbana nayo. Walichokuja kukijua ni kwamba baada ya kufika asubuhi, sasa inaonekana baada ya mapinduzi, na tena anasema Don Peterson kwa taarifa walizokuwa nazo wao chini ya John Okello kufanikiwa kudhibiti maeneo yote muhimu, na huyu Liliko ambaye alikuweko karibu ya uwanja wa ndege akiwaambia kwamba hata uwanja wa ndege wenyewe nao ulikuwa kiasi fulani umedhibitiwa. Anasema ndipo asubuhi wakasikia sauti ya John Okello katika redio ya Zanzibar ikitangaza kwamba yeye ni Field Marshal John Okello, na akiwatangazia wananchi wa Zanzibar kwamba serikali iliyokuwepo ilikuwa imepinduliwa na sasa Zanzibar ni jamhuri chini yake yeye John Okello. Jengine ambalo analitaja Don Peterson anasema kwamba kipindi hicho hicho waliweza kukusanya taarifa kutoka kwa baadhi ya watu bila shaka baadaye kwamba vijana wa John Okello walikwenda nyumbani kwa mzee Abeid Amani Karume Kisima Majongoo na wakamuondoa na akasafirishwa alfajiri yake kupelekwa Dar es Salaam, kwamba ikitokezea mapinduzi yakiwa hayakufanikiwa basi hali ya usalama wake isije ikaingia katika mashaka. Kwa hivyo akaambiwa yeye aondoke Zanzibar, na anasema vile vile Abdallah Kasim Hanga alikuwa hayupo Zanzibar kipindi hicho hicho, na vile vile Abdurrahman Mohamed Babu ambaye ilikuwa imeelezwa kwamba alishaondoka Zanzibar siku kadhaa baada ya jaribio la kukamatwa na viongozi au polisi chini ya serikali ya ZNP ZPP. Kwa hivyo anaeleza hayo. Kwa hivyo anasema ilikuwa ni hali ya fadhaa kubwa, na wao baada ya kupata taarifa hizo na hasa baada ya tangazo la John Okello wakaona kwamba kulikuwa kumetulia kiasi fulani. Kwa hivyo akasema wao wakaamua sasa kwenda kujumuika na raia wengine wa Kimarekani ambao walikuwepo katika nyumba ya huyo anayeitwa Liliko, mmoja katika maafisa watatu wa kidiplomasia ya Kimarekani, katika nyumba iliyokuwepo karibu na uwanja wa ndege wa Zanzibar. Kwa hivyo hayo Mohamed ndio anavyoelezea matukio aliyoyashuhudia yeye mwenyewe na vile vile walioyasikia katika siku ya mwanzo ya mapinduzi ya Zanzibar.
Tuje katika hili sasa kwamba tuna afisa wa kibalozi wa Marekani nchini Zanzibar, tuna ubalozi wa Marekani nchini Zanzibar, tuna siasa za Marekani za nje, siasa ya nje ya Marekani ambayo Marekani inatambulika kwamba miongoni mwa siasa zake ni kuingilia kati katika masala ya nchi nyingine kadha wa kadha ulimwenguni. Je, vipi kuhusu nafasi ya Marekani katika mapinduzi ya Zanzibar na yaliyojiri baada ya mapinduzi hayo?
Kwa hakika Mohamed, unapomsoma Don Peterson mwenyewe katika kurasa za mwanzo hasa anasema kwamba Marekani haikuwa na maslahi makubwa sana na Zanzibar kabla ya tukio la mapinduzi, kwa sababu Zanzibar ilikuwa imeshapoteza labda zile nguvu za ushawishi na nguvu kubwa za kibiashara na kidiplomasia ambazo ilikuwa nazo katika karne ya 19, lakini bado kutokana na umuhimu wake, kutokana na pahala ilipo Zanzibar kama lango la kuingilia na kutokea Afrika, hasa ukanda wa Afrika Mashariki, Marekani ilikuwa inaona umuhimu wa kuweka ofisi yake ya ubalozi, na ndio maana utaona ilikuwa na ofisi ya ubalozi kabla hata ya uhuru wa Zanzibar, kutokana na historia ile ambayo ilianza tangu Marekani ilipofungua ubalozi wake hapa Zanzibar mwaka 1837. Lakini anasema baada ya kutokuja siasa za kudai uhuru, hasa kujitokeza kwa watu waliokuwa na siasa za mrengo wa kushoto wenye mwelekeo wa kikomunisti, Marekani moja katika kazi yao ilikuwa ni kufuatilia nyendo za watu hawa kwa hofu kwamba isije ikawa na nguvu na ushawishi si tu ndani ya Zanzibar, kambi hii ya watu wenye mrengo wa kikomunisti au mrengo wa kushoto, lakini vile vile isije kwa kutumia nguvu ya ushawishi ambayo Zanzibar miaka ya nyuma ilikuwa nayo ikaweza ikaitumia ikaathiri maeneo mengine ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo anasema haikuwa na mahusiano au labda maslahi ya moja kwa moja hasa ambayo Marekani ilikuwa nayo. Na anasema huyu aliyokuwa consular wa Kimarekani Picard alikuwa na mahusiano mazuri na viongozi wa serikali, alikuwa na mawasiliano na aliyekuwa waziri mkuu Mohamed Shamte Hamad na vile vile waziri wa mambo ya nje Sheikh Ali Muhsin Barwani. Kwa hivyo anasema hakukuwa hasa na kitu labda maalum ambacho Marekani ilikuwa nacho kabla mapinduzi, lakini anasema baada ya mapinduzi sasa, kutokana kwanza na mkanganyiko uliojitokeza juu ya kujua nani hasa anaidhibiti serikali mpya iliyoundwa ya jamhuri baada ya mapinduzi. Upande mmoja wanamsikia John Okello ambaye hawakuwa wakijua taarifa zake zozote kabla ya hapo. Kwa hivyo walikuwa wakijiuliza masuala mengi, nani huyu, anawakilisha kundi gani, ana nguvu gani za kisiasa, nini mwelekeo wake wa kisiasa? Je, ni mtu ambaye mwelekeo wake uko kuelemea siasa za magharibi au siasa za mashariki? Na mara ya mwanzo anasema ilikuja hofu kwamba John Okello mwenyewe labda alikuwa ni wa mrengo wa kikomunisti. Kwa hivyo hilo lilikuwa likiwa tanza. Kwa upande mwingine una Sheikh Abeid Amani Karume ambaye walikuwa na mawasiliano naye na wakimtambua kwamba pamoja na kwamba hakuwa mtu aliyesoma sana, lakini alikuwa na nguvu kubwa ya ushawishi wa kisiasa kwa wananchi wa Zanzibar, hasa Wazanzibari wenye asili ya Kiafrika ambao walikuwa ndio wanaunda nguvu kubwa ya chama cha Afro Shirazi Party. Hawakuwa akijua nini nafasi yake, pamoja na kwamba ametangazwa kuwa rais baada ya mapinduzi kupitia tangazo la John Okello. Upande mwingine anasema ulikuwa una watu, kwa mfano Abdallah Kasim Hanga ambaye awali alitangazwa kuwa waziri mkuu, lakini muda mfupi akatangazwa kwamba ni makamu wa rais, ambaye alikuwa anajulikana alikuwa na misimamo mikali dhidi ya mataifa ya magharibi na vile vile alikuwa ameelemea mno na siasa za mataifa ya mashariki, hasa nchi ya Urusi ambapo ndiko alipokuwa amesomea. Lakini anasema ukiacha hao, hofu zaidi ikaja kuona nini itakuwa nafasi ya makomrade wa Umma Party wakiongozwa na Abdurrahman Mohamed Babu, ambaye alikuwa akijulikana kwamba alikuwa na mahusiano na mafungamano na wakomunisti wa Kichina na pia kuweza kumfadhili baadhi ya shughuli zake, na akiwa ametangazwa kuwa waziri wa mambo ya nje wa Zanzibar baada ya kufanikiwa kwa mapinduzi hayo. Kwa hivyo anasema ilikuwa mkanganyiko kwamba ni nani hasa katika makundi haya tofauti alikuwa ndio mwenye udhibiti katika serikali mpya iliyotangazwa mapinduzi baada ya Zanzibar kutangazwa kwamba imekuwa jamhuri ya watu wa Zanzibar. Haya ndio baadhi ya mambo ambayo Mohamed anaeleza. Kwa hivyo anasema hayo yalifanya Marekani sasa kuwa na interest au kuwa na maslahi ya kutaka kujua, na ikiwa komunisti ndio ambao watakuwa na nguvu, bila shaka Marekani itakuwa na kazi ya kuweza kuwadhibiti na kuwavunja nguvu na pengine kuwapunguza makali, ili maslahi ya Marekani katika bahari ya Hindi na eneo hili yasije yakaathiriwa na watu hao. Kwa hivyo hayo naweza kusema yalikuja yakawa maslahi baada ya mapinduzi, lakini kabla ya mapinduzi Don Peterson anatuonesha kwamba hakukuwa na maslahi makubwa ya Marekani ndani ya Zanzibar.
Asante sana Ismail. Don Peterson, afisa wa kibalozi wa Marekani ndani ya Zanzibar, alikamatwa katika siku za mwanzo mwanzo wa mapinduzi na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Je, mwenyewe alizungumzia vipi tukio hili na lilimwathiri vipi? Lilikuwa lina maana gani kwake na kwa nchi yake ya Marekani, hasa mahusiano baina ya Marekani na Zanzibar?
Tukio la kukamatwa Don Peterson na Mohamed haikuwa kwa hakika peke yake, lakini labda kabla ya kulielezea Tuseme kwamba ile hali ilivyokuwa kipindi kile, anavyoeleza Don Peterson kwamba ilikuwa na mashaka makubwa sana na kutokuelewa kinachoendelea. Na wakati fulani, moja ya matukio anayoyataja ni kwamba ilifika pahala wao wakaona kwamba hali inazidi kuwa mbaya, na kwa hivyo kuna haja ya kuandaa uokozi wa raia wa Kimarekani waliokuwa Zanzibar, ambao ilikuwa ni jukumu lao. Kwa hivyo anasema kwa wakati huo ilikuwa si rahisi tena kufanya kupitia uwanja wa ndege, na walikuwa wanazungumzia juu ya ile meli ya Manly ambayo ilikuwa katika bahari ya Hindi kipindi kile karibu na maji ya Zanzibar, kuambiwa kwamba ikihitajika iweze kuja na kuwaokoa Wamarekani ambao walikuwa wanaishi Zanzibar. Lakini ili hilo liweze kufanyika, anasema ilikuwa ni lazima kupata clearance, yani kuweza kupata ridhaa kutoka kwa hao ambao wamechukua madaraka kufuatia mapinduzi. Kwa hivyo sasa palikuwa na mawasiliano mengi. La kwanza alichofanya ilikuwa ni kuwahamishia wale wa Marekani wote katika hoteli hii ya Africa House, kwa sababu ilikuwa karibu kabisa pale na fukwe, na kwa hivyo ingehitajika meli ikisogea pale karibu, wangeweza kuvushwa raia wale na wakaweza kuchukuliwa na kuokolewa. Na kwa kiasi fulani, kwa mujibu wa unayosoma ndani ya kitabu hichi Mohamed, unaona kwamba kwa muda eneo la Africa House lilikuwa kama ndio kituo chao hawa wa Marekani, pengine na baadhi ya wazungu wa nchi nyingine waliokuwa pale. Sasa yako matukio anayataja ambayo pengine yalianza kupelekea viongozi wa serikali ya mapinduzi waliochukua hatamu sasa kuwa na mashaka, na kama tunavyojua ilikuwa ndio kwanza siku ya pili. Kwa hivyo kuna hofu za kwamba pengine kuweza kuja majaribio ya kuweza kuyavunja mapinduzi yale na kuweza pengine kuwaondoa madarakani wao. Kwa hivyo anasema palikuwa na hali ya wasiwasi mkubwa, lakini kusogea kwao katika eneo la Africa House kuliwafanya wawe karibu na jumba la Cable and Wireless ambayo ilikuwa likitumika kupeleka telegram, na hivyo ikiwasaidia wao kuweza kuwasiliana kupitia ubalozi wa Marekani uliokuwa Tanganyika, Dar es Salaam, kupitia balozi alikuwa akiitwa Lonhart, na vile vile kuweza kuwasiliana na Marekani moja kwa moja. Lakini anasema kipindi wako pale ndipo walipokuja kugundua baadhi ya watu ambao baadaye walikuja kuangamua kwamba walikuwa ni makomrade wa Umma Party, walikuwa wamevaa combats na vile vile walikuwa wamevaa kofia na walikuwa na ndevu zinazofanana kama vile na wa Cuba, na kwa sababu ya mchanganyiko wao wa damu, wale wa Marekani waliokuwa pale wengine walidhania kwamba ni wa Cuba, na ndio mwanzo wa uvumi uliokuwepo kwamba wa Cuba walishiriki moja kwa moja katika mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo ilianza kuleta hofu, na baadhi yao hao wakawa ndio wametoa taarifa kwa baadhi ya waandishi waliokuwa wameingia Zanzibar sasa kwamba inaonekana wapo wa Cuba na wameshiriki katika mapinduzi yale. Hilo lilikuwa ni tukio moja. Lakini la pili anasema ni kwamba wakati wanatafuta clearance, yani kupata ridhaa ya viongozi wa mapinduzi, ikibidi kupata uokozi kuweza kuwaruhusu raia wa Kimarekani kuweza kuondoka kupitia eneo la Africa House hapa Shangani, katika mji mkongwe wa Zanzibar. Kwa hivyo wakawa wanafanya mawasiliano na viongozi waliokuwa Raha Leo, na anasema hatimaye ni Aboud Jumbe ambaye alikuja na gari baada ya kupiga simu kwamba balozi huyu wa Marekani au consular wa Kimarekani Pickard alikuwa akihitajika Raha Leo, na wakenda wao na Land Rover ya wazi wakamchukua, na yeye Don Peterson akiwa pamoja naye, na wakenda Raha Leo. Na anasema alipofika Raha Leo wakaingizwa katika chumba ambacho alikuwemo John Okello, alikuwemo Mzee Karume na alikuwemo vile vile Abdurrahman Mohamed Babu. Na anasema wakaeleza maombi yao, na anasema Okello akamwambia kwamba itategemea nini mtazamo wa Mzee Karume na Babu. Na Babu anasema kwamba ndio alikuwa mkali zaidi, kwamba kwa nini walikuwa wanaondosha Marekani, tukio ambalo linaweza kupelekea taharuki duniani kwamba Zanzibar haiko salama baada ya mapinduzi, na kwa hivyo pengine ingeweza kuathiri mafanikio yaliokuwa wameshapata ya kuweza kuweka hali katika utulivu na mapinduzi kuweza kushika hatamu katika Zanzibar. Mzee Karume vile vile anasema aliwaambia kwamba hakuona haja hiyo, lakini ikiwa wao wanaona haja hiyo, kwa hivyo wao hawawezi kuwazuia. Na hatimaye anasema wao wakamrejeshea mpira John Okello kwa kumwambia kwamba maamuzi yalikuwa ni yake, na yeye akawaambia mwisho kwamba ikiwa wanaona kuna haja hiyo ya kuondosha raia zao, walikuwa wamepewa ruhusa hiyo. Kwa hivyo hatimaye wakaondoka na kuweza kurudi Africa House. Lakini anasema siku inayofuata sasa inaonekana Mzee Karume, Hanga na Abdurrahman Babu wakawa wamesafiri kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kuonana na viongozi wa serikali ya Tanganyika ili kupata msaada wa mambo mbalimbali. Na kufupisha hadithi, Mohamed, waliporudi sasa wanasema huyu balozi wa Marekani au konsula wao Picard, inaonekana baada ya kufanya kazi kubwa siku ile akawa amekwenda Zanzibar Hotel, na huku walikuweko waandishi wa Kimarekani, wa Canada na baadhi ya nchi nyingine waliokuwa wamevuka kutokea Bagamoyo. Akawakuta wako na Othman Sharif ambaye alikuwa ametangazwa kuwa waziri wa elimu katika serikali hiyo mpya ya mapinduzi. Na yeye Picard, kwa sababu alikuwa anafahamiana na Othman Sharif, akakaa nao, na kwa sababu alikuwa anapenda kulewa, akakaa nao pale kuweza kunywa nao. Lakini anasema vile vile alikuweko Eddington Kisasi. Sasa anasema jioni yake ghafla wakajishtukizia kwamba wamevamiwa na Mzee Karume na baadhi ya wale wanajeshi au tuseme wapiganaji waliokuwemo katika vikosi vya mapinduzi, ambapo walikwenda pale wakimtuhumu Picard kwamba alikuwa akimchochea Othman Sharifu na Eddington Kisasi wao kuweza kuchukua hatamu za serikali ya mapinduzi dhidi ya Karume, Babu na wengineo. Kwa hivyo asema yoyote ambaye alikuwa akapeleka uvumi huo ilionekana ulimkasirisha sana Mzee Karume, na kwa hivyo wakamkamata Picard na akaambiwa kwamba itabidi aondoshwe ndani ya Zanzibar kwa sababu anatishia usalama wa Zanzibar. Na yeye Don Peterson sasa katika hali hiyo alikuwa sababu wameshatayarisha telegram, walikuwa wanataka kuipeleka Cable and Wireless kwa ajili ya kutolewa. Alipotaka kuondoka, Mzee Karume akamwambia huwezi kuondoka kwa sababu hali imeshachafuka na wewe bakia. Kwa hivyo wakawekwa chini ya ulinzi wakati kunafanya jitihada za kuweza kuwaondoa hapa, pamoja na wale waandishi ambao serikali ya mapinduzi na wakuu wake walikuwa hawaamini kama ni waandishi, walikuwa wakiamini kwamba walikuwa ni majasusi na kwa hivyo walikuwa wanatishia usalama wa Zanzibar. Lakini tena baadaye kupitia mawasiliano yaliokuwa yamefanyika baina ya maofisa wengine waliokuwa hapa na ubalozi wa Marekani uliokuwa Tanganyika kupitia Lonhart, ukawaomba wakuu wa serikali ya Tanganyika, hasa aliyekuwa Rais Julius Nyerere na makamu wa Rais Rashid Kawawa pamoja na waziri wa mambo ya nje Oscar Kambona, wakaweza kuingilia kati na hatimaye tena ikaruhusiwa ndege ya Tanganyika kuja Zanzibar kuwachukua Picard na wale waandishi na wakahamishiwa Dar es Salaam, na yeye Peterson akaweza kuachiwa huru, na kuanzia hapo sasa ikawa yeye ndio ameshikilia ngome ya ubalozi wa Marekani hapa Zanzibar. Kwa hivyo hayo Mohamed ndio anayoelezea katika kadhia ya yeye kukamatwa kwa muda mfupi na hatimaye kuachiwa pamoja na bosi wake ambaye yeye alilazimika kuondoka kwa sababu hakuwa tena mtu aliyetakiwa hapa Zanzibar. Ni miongoni mwa mambo yanayokuonesha hali ya kutokuaminiana baina ya viongozi wa mapinduzi wenyewe, kwamba Mzee Karume hakuwa akimwamini Othman Sharif na hata Eddington Kisasi ambaye alikuwa ametangazwa kwa kamishna wa polisi akionekana pengine alikuwa na mwelekeo wa kumuunga mkono Othman Sharifu, na kwa sababu hao walikuwa wana mili kwenye siasa za upande wa magharibi, kwa hivyo pengine wangeweza kutumiwa na mataifa magharibi kuwaondosha wao katika hatamu waliokuwa wakinasibika kwamba labda walikuwa wameelemea upande wa mashariki. Huu ndio mkasa ambao Don Peterson anauelezea.
Naam, asante sana Ismail. Mapinduzi yameshafanyika, hayo yamejiri. Sasa kuna kitu ambacho kinaitwa kuimarisha dola baada ya mapinduzi kufanyika. Jamhuri ya Watu wa Zanzibar inatangazwa, inatakiwa imarishwe, inatakiwa itambuliwe na masala kama hayo. Mkasa unasema kwamba Marekani na Uingereza kwa pamoja ziliingia katika mgogoro mkubwa sana serikali ya Zanzibar mpya kwa sababu ya kutaka serikali ya Zanzibar itambuliwe rasmi kwamba ni serikali halali, na hili ikasababisha mgogoro kidogo wa kidiplomasia baina ya madola haya, Zanzibar upande mmoja, upande mwingine Marekani na Uingereza. Je, vipi tukio hili alizungumza Don Peterson katika Revolution in Zanzibar?
Kutangazwa kwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, Mohamed, ambayo ndio jina rasmi la serikali na nchi baada ya mapinduzi, anakuzungumzia Don Peterson kuanzia ukurasa wa 121 hadi 136 katika chapter ya mlango ambao ameita hivyo The People's Republic, yani Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Na anachokielezea katika hili ni kwamba sasa ni pengine takriban wiki moja baada ya kufanyika mapinduzi, na ile hali ya wasiwasi na mashaka ya kutambua nani ana nguvu zipi na ana udhibiti upi alianza kupungua. Kwa hivyo katika kipindi hichi kwanza John Okello alifanya safari ya kwenda Pemba, na hiyo ikawapa nafasi viongozi wengine waliokuwa Unguja kuweza kuimarisha madaraka yao. Na anasema baada ya John Okello kurudi Pemba hakuwa tena zile nguvu ambazo mwanzo alikuwa nazo, na kulikuwa kunafanyika majaribio ya kuweza kumdhibiti. Haidhuru, anasema haikuwa rahisi. Na katika hilo Don Peterson anatupitisha jinsi gani swala hili pia lilikuwa limemtanza Julius Nyerere aliyekuwa rais wa Tanganyika. Na hapo Mohamed wajiuliza kwamba vipi Julius Nyerere alikuwa katikati ya mipango yote hii, na Don Peterson mara kwa mara anataja mawasiliano yaliyokuwa yakifanyika kati yake Julius Nyerere na balozi wa Marekani aliyekuwa Dar es Salaam Leonard, wakihitajiana misaada ya namna mbalimbali, na unaona nguvu ambayo Julius Nyerere alikuwa nayo kwa viongozi wa serikali ya mapinduzi, kiasi ambacho tulikuwa akimsikiliza kwamba takriban mambo yote yalikuwa akitakiwa yalikuwa yakifanyika baada ya maelekezo yalikuwa yakitoka kwa Julius Nyerere. Na hilo ndio linalofanya wengine kuamini kwamba mkono wa Tanganyika hauwezi kabisa kuondolewa katika kufanikisha, pengine kupanga na kufanikisha mapinduzi ya Zanzibar. Lakini tukirudi katika nukta yetu, anachotuambia Don Peterson ni kwamba hatimaye Mzee Karume alikwenda Dar es Salaam na akazungumza na Nyerere ambaye ilibidi kuwasaidia kumwondosha John Okello, na tukio lilifanyika baada ya Okello kuambiwa anahitajika Dar es Salaam, yeye na Mzee Karume kwa ajili ya mashauriano na Julius Nyerere. Na walipokwenda huko Okello hakuruhusiwa tena kurudi Zanzibar. Kwa hivyo hilo ni moja katika tukio ambalo sema Don Peterson lilisaidia kuwaimarisha hawa viongozi kama Mzee Karume na wenzake katika sasa kuisimamia serikali ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar waliokuwa wameitangaza. Lakini tukio jingine analolitaja katika kurasa za mlango huu wa People's Republic ni suala la wapinduzi wa Zanzibar kudai kutoka kwa Marekani na Uingereza kutangaza kuitambua serikali ambayo wamekuwa wameiunda, na huku kukiwa kuna atiati na kusitasita kwa upande wa Marekani na Uingereza. Labda hapa tuseme kitu Mohamed ambalo unakiona wazi wazi ndani ya kurasa kitabu hichi. Marekani ilikuwa ina sera, yani policy, kwamba katika nchi ambazo Uingereza ilikuwa ikizitawala, basi masuala ya sera ya Marekani yataongozwa zaidi na mwelekeo ambao Uingereza itautoa kuhusu nchi zile, kwa kuamini kwamba Uingereza ina ufahamu na maarifa zaidi kuhusiana na nchi hizo kuliko Marekani iliyokuwa nazo. Kwa hivyo kupitia ushirika uliokuwepo baina ya Marekani na Uingereza, Marekani ikimtegemea zaidi Uingereza. Labda suala lingekuja kwamba kwa Uingereza hii ambayo pamoja kwamba Don Peterson hasemi, lakini nyaraka za karibuni zinaonyesha kwamba ilikuwa na mkono wa moja kwa moja na pengine hata kuhusika kusaidia kufanikisha mapinduzi ya Zanzibar. Vipi ijifanye kwamba haitoi utambulisho kwa serikali mpya ambayo iliundwa baada ya mapinduzi? Pengine ilikuwa ni mkakati wa kuizubaisha dunia na kuwazubaisha watu ndani waone kama vile labda Uingereza haikuwa na mkono na haikuwa na maslahi ya moja kwa moja katika mapinduzi haya, na Marekani ikajikuta nayo kwa sababu inamtegemea Mngereza bila kutambua labda siasa ya Mngereza katika suala la mustakbali wa Zanzibar, ikajikuta nayo inasubiri. Sasa huku ndani pengine zaidi kwa ushawishi wa viongozi wa chama cha Umma ambao walikuwemo ndani ya serikali, watu kama Abdurrahman Mohamed Babu ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya nje, watu kama kwa wakati huo tayari alikuwa ameshakuja Unguja Salim Said Rashid ambaye alitangazwa kuwa katibu mkuu wa Baraza la Mapinduzi na Baraza la Mawaziri la Zanzibar, lakini vile vile viongozi kwa mfano Comrade Ali Sultan Isa, Khamis Abdallah Ameri, Badawi Kulaten na wenzao ambao walikuwa ndani ya serikali. Hawa wote ukiwachanganya na viongozi wa ASP waliokuwa na mrengo wa kushoto tuliowataja pale mwanzo, kwa mfano Abdallah Kasim Hanga, Abdulaziz Twala, Hassan Nassor Moyo, wote waliwazidisha hofu mataifa haya ya magharibi, hasa Marekani. Kwa hivyo ikawa inasemwa kwamba labda tutulie tujue hasa nani ana udhibiti upi. Kwa hivyo akawa wamechelewa kutoa utambulisho. Lakini kama nilivyosema, labda hili zaidi likiwahusu wa Marekani kuliko Waingereza ambao pengine wao walikuwa wakijua karata ambazo walikuwa wamezishikilia na wakati gani, vipi wazicheze karata hizo. Kwa hivyo Marekani ikajikuta katikati ya swala hilo, na hatimaye ilipoonekana kwamba tangazo la kuitambua serikali linachelewa, viongozi wa serikali ya mapinduzi inaonekana kwa msukumo zaidi wa makomradi wa Umma Party wakawaambia kwamba walikuwa wamepewa sasa siku chache tu, ama watangaze kuitambua serikali mpya ya mapinduzi au wafunge ofisi zao za kibalozi, kwa sababu hawana tena uhalali wa kuendelea kuwa katika ofisi za kibalozi katika serikali ambayo wao hawajaitambua. Kwa hivyo hicho ni kipindi cha mtihani mkubwa, lakini Don Peterson anasema hatimaye kilipelekea kizaazaa kikubwa sana, na ikafika siku ya mwisho waliokuwa wamepewa bila tangazo la kuzitambua serikali mpya kutoka, na ikapelekea yeye Don Peterson akiwa sasa ndiye mwenye dhamana ya ubalozi wa Marekani hapa Zanzibar, na Timothy Crossways ambaye alikuwa ni balozi wa Uingereza hapa Zanzibar kupewa masaa 24 kuweza kuondoka Zanzibar, na ofisi zao za kibalozi zikaweza kuvamiwa na wapiganaji wa jeshi la ukombozi wa Zanzibar, yani PLA, People's Liberation Army, wengi wao wakiwa ni hawa makomredi wa Umma Party, wakaweza kuwatoa na walifikishwa mpaka uwanja wa ndege. Lakini wakati wako pale ndipo hatimaye mawasiliano yakarudi kutangazwa kutambuliwa kwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar baada ya mashauriano makubwa yaliyofanyika kati ya rais wa Marekani wakati huo Lyndon Johnson na waziri mkuu wa Uingereza Sir Alec Douglas Home. Wakaamua kutuliza hali na kuzuia ofisi zao za kibalozi kufungwa na wakuu wa ofisi hizo kuweza kuondolewa kwa kutoa tamko hilo. Kwa hivyo hivyo ndivyo wanavyosema uimarishaji wa dola mpya sasa ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ulivyokuwa umefanyika. Labda mami pia tugusie, japokuwa halihusiani moja kwa moja, kwa ufupi tu kwamba ndani ya kurasa za kitabu hichi pia utaona mchezo ambao Julius Nyerere alikuwa akiucheza, kwa sababu anasema kwamba wakati Kenya na Uganda hazikuchelewa kutoa tamko la kuitambua serikali mpya ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, serikali ya Mapinduzi, Kenya ilikuwa imetoa tamko tarehe 13 Januari, na kupitia kitabu kingine hasa cha Nasir Abdallah Ismaili tunaona kwamba samani, kitabu cha Nasir Abdallah Riyami tunaona kwamba Uingereza ilikuwa imeisukuma Kenya kutangaza kuitambua serikali ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, lakini Nyerere katika mawasiliano yake na balozi wa Marekani aliyekuwa Tanganyika akimwambia kwamba ati Tanganyika ilikuwa haijajiridhisha juu ya kuwepo utulivu Zanzibar na yupi anashikilia dhamana, na kwamba ati Tanganyika haikuwa tayari kuitambua serikali iliyokuja kwa mapinduzi bila kujiridhisha na hayo. Kumbe inaonekana ilikuwa ni mchezo tu wa kuepusha kutuhumiwa ili ionekane inakuja mwisho kuitambua baada ya nchi nyingine kutangulizwa za Afrika Mashariki kama Kenya na Uganda. Hayo pia unayaona. Don Peterson hayasemi hivyo, lakini unapoyatafsiri baina ya mistari unapata kuona moja kwa moja mkono wa Tanganyika na ushawishi mkubwa ambao Julius Nyerere alikuwa nao katika matukio yote, katika maandalizi, kipindi cha mapinduzi na baada ya mapinduzi yenyewe.
Naam, asante Ismail. Tena narudi katika swala langu la mwanzo kuhusu ushawishi wa Marekani. Umezungumza namna ambavyo haikuhusika sana ushawishi wake kwenye mapinduzi kwa sababu ilikuwa haitambui tambui kinafanyika kwa mujibu wa maelezo ya Don Peterson. Lakini vipi kuhusu swala la muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao limetokea miezi mitatu tu baada ya mapinduzi yenyewe? Na mara nyingi, mara kadhaa huwa tunaambiwa kwamba kulikuwa na mkono wa moja kwa moja wa Marekani katika hili, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, ya hofu zake ya siasa za kikomunisti, siasa za mrengo wa kushoto ambazo zilikuwa zimeanza kushamiri Zanzibar kupitia kundi la walioitwa makomrade ama watu wa Umma Party. Vipi kuhusu Marekani na muungano wa Tanganyika na Zanzibar?
Suala la muungano na vipi Zanzibar iliweza kuunganishwa na Tanganyika, Mohamed, ni sahihi kama tulivyosema, limechukua nafasi kubwa ndani ya kitabu hichi. Mwanzoni unalikuta linagusiwa tu, wakati baada ya kama siku tatu za mapinduzi ulipofunga au viongozi wa mapinduzi walipofunga safari, na hawa ni Sheikh Abeid Amani Karume, Abdurrahman Mohamed Babu Na Abdallah Kasim Hanga wakiwa wamekwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kuonana na viongozi wa serikali ya Tanganyika, hasa rais wa huko Julius Nyerere, makamu wa rais Rashid Kawawa na waziri wa mambo ya nje na ulinzi Oscar Kambona, ambapo alikwenda kuomba mambo kadhaa likiwemo swala la ulinzi wa polisi ili kutuliza hali Zanzibar. Lakini hapo imetajwa kwamba viongozi hawa watatu wa Zanzibar wakataja vile vile kwamba wanataka kupendekeza kuwepo na shirikisho au aina fulani ya muungano baina ya Zanzibar na Tanganyika, bila shaka pengine katika kutaka kujihami na kupata nguvu ya ulinzi. Lakini tunajua Mohamed, na katika vitabu vingine tumepitia kwamba masuala ya Zanzibar kutaka kuwekwa chini ya Tanganyika yalikuwa yameshazungumzwa na Uingereza miaka mingi kabla hata Zanzibar haijakaribia kudai uhuru wake, na vile vile katika mazungumzo mbalimbali ya Julius Nyerere na viongozi wa kisiasa wa Zanzibar alikuwa limejitokeza. Lakini na humu Don Peterson analitaja katika kikao hicho ambacho kilifanyika Dar es Salaam katika ikulu ya Tanganyika. Lakini ukiacha hilo, kuna chapter nzima hasa ambayo unaikuta katika ukurasa wa 189 hadi ukurasa wa 210 ambapo anazungumzia tukio hilo la muungano, na anavyolizungumzia Don Peterson, ukiondoa hii aliyosema kabla, ni kwamba sasa mbali ya hamu ya Nyerere kutaka kuidhibiti Zanzibar alikuwa nayo miaka mingi, mbali ya viongozi wa Zanzibar kutaka wao wenyewe pengine kujihami, lakini na mataifa ya magharibi wakiongozwa na wao wa Marekani walikuja kupatwa hofu juu ya ipi inaweza kuwa hatima ya Zanzibar chini ya viongozi ambao wameunda serikali mpya ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, hasa kwa kuwaona kwamba ni watu waliokuwa wamemili zaidi upande wa mkono wa kushoto, na kwa hivyo pengine walikuwa hawatokuwa na maslaha na Marekani. Na anachokitaja yeye hasa ilikuwa ni nguvu ambayo kambi ya mashariki, hasa nchi kama Urusi kwa wakati huo ikiitwa shirikisho la Kisovieti au Soviet Union, China pamoja na Ujerumani ya Mashariki zilivyokuwa zimeingiza mizizi yake Zanzibar na zimejizatiti na zikitoa misaada mikubwa mikubwa kwa serikali mpya ya mapinduzi, ikiwemo misaada ya kuwapatia vifaa vya ulinzi, vifaa vikubwa vikubwa, silaha za kisasa, lakini pia kutoa mafunzo ya ulinzi kwa jeshi la ukombozi wa Zanzibar lilikuwa likiitwa People's Liberation Army, yani PLA. Kwa hivyo haya yakawa yanawatisha, na kwa kujulikana kwamba nafasi ya ushawishi ambayo Zanzibar ilikuwa inayo kihistoria katika eneo la mwambao wa Afrika Mashariki na nchi za jirani, kwa hivyo ilionekana kwamba ikiwa Zanzibar itaangukia kwenda katika mkondo wa kikomunisti, nafasi ya nchi za magharibi kuweza kupenyeza maslaha yake zingekuwa ndogo zaidi. Hilo lilikuwa moja, lakini jingine kama alivyosema, walikuwa vile vile wakijiuliza kwamba nani hasa alikuwa na udhibiti wa Zanzibar baina ya kambi mbalimbali ambazo zilikuwemo ndani ya hao wapinduzi waliokuwa wakiongoza sasa serikali mpya. Kwa hivyo wao wakaona njia pekee ya kuidhibiti Zanzibar ni kuhakikisha kwamba inaingizwa katika muungano ama na nchi zote za Afrika Mashariki, ama ikiwa hilo haliwezekani, basi angalau muungano na Tanganyika. Na suala hilo analizungumzia katika kurasa hizo anazozitaja Mohamed, na anatuonesha kwamba baadaye Jomo Kenyatta ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa Kenya kwa wakati huo hakuwa tayari kuingia katika muungano na Zanzibar, pengine kwa hofu zake mwenyewe, lakini inawezekana vile vile kwa hofu kwamba ukiwachukua Wazanzibari ambao walikuwa ni sehemu ya Zanzibar mpaka 63 Disemba, ambao sasa walikuwa ni raia wa Kenya, watu wanaoishi katika mwambao wa Kenya, ukija ukiwachanganya na nguvu ya Zanzibar, pengine ingepelekea hofu ya yeye kuweza kukabiliana na nguvu kubwa zaidi, lakini pengine kuna sababu nyingine ambazo hatuzijui. Lakini nasemwa vile vile kwamba na Uganda nayo ilianza kuwa na wasiwasi na shirikisho la Afrika Mashariki, kwa hivyo ikawa ni ngumu kuunda shirikisho la Afrika Mashariki. Kwa hivyo hatimaye sasa ikawa msukumo pekee ni kumfanya Nyerere akubali, na kwa sababu ni jambo ambalo alikuwa analitaka zamani, pengine haikuwa kazi kubwa kushawishiwa kwamba mataifa haya magharibi hasa Marekani na Uingereza yangemuunga mkono ili kuidhibiti Zanzibar na kupitia muungano huo kuweza kuwadhibiti watu ambao walikuwa wanaonekana hawakuwa upande wa siasa za kibepari, siasa za kimagharibi na Walikuwa zaidi wamemili katika siasa za kambi ya Mashariki. Kwa hivyo Mohamed ndivyo anavyoelezea muungano. Lakini katika hilo labda pia tuseme kwamba anakuonesha kiasi gani, pamoja na kwamba Abdurrahman Mohamed Babu alikuwa ni miongoni mwa watu watatu waliokwenda mwanzo katika kile kikao cha Dar es Salaam tulichokuwa tumekitaja, inaonekana bado wakimhofia kwamba anaweza kuja kuwa kikwazo. Kwa hivyo nasema mazungumzo ya muungano yalikuja yakaharakizwa zaidi katika mwezi wa April, wakati Babu alipokwenda katika mkutano wa kimataifa kuiwakilisha Zanzibar huru ulikuwa ukifanyika Indonesia, na wakati akiwa safarini ndio mazungumzo haya yakawa yamekamilishwa. Na humu Mohamed hasa katika ukurasa wa 208 mpaka 209 utaona kwamba Don Peterson anazungumzia tafrani ambazo walikuwa nazo katibu mkuu wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Salim Rashid, ambaye mwenyewe alikuwa ni comrade katika makomrade wa Umapati, wa kutokuwepo Babu na yeye akiwa hana nguvu za ushawishi za kiasi hicho. Na anasema pamoja kwamba alimpelekea taarifa Babu, lakini alipofika Nairobi Babu akatangaza kwamba alikuwa anaunga mkono muungano, na anasema walipokuja kutangazwa baada ya kufika hapa, Babu mwenyewe akatangaza kuunga mkono. Jambo hilo lilimwacha hoi sana Salim Rashid. Na katika ukurasa huu wa 208 na 209 anasema, na anamnukuu hasa Comrade Salim Said Rashid kwamba hakuvutiwa kabisa na suala hilo, na kwamba aliona kwamba Zanzibar imepoteza mamlaka yake kamili kama ni dola, na kwa hivyo kuona kwamba swala la muungano limekuja kuinyang'anya Zanzibar hadhi yake ambayo imeipigania kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo hivi ndivyo Mohamed anavyoizungumzia kadhia ya muungano na jinsi gani Marekani na Uingereza zilitoa msukumo kufanikisha jambo ambalo muda mrefu Nyerere akilitaka, pengine na Uingereza akilitaka kama ilivyokuwa tumeona, lakini Marekani wao wakiona kwamba labda wanafanikisha maslahi yao ya wakati ule tu katika kukabiliana na ukomunisti ndani ya Zanzibar.
Naam, asante sana Ismail kwamba tunapata angalau kupitia kwa Don Peterson maarifa au kuongezewa maarifa kuhusu miongoni mwa washiriki wa muungano. Maana yake kama tunavyoona kila siku kwamba kwa mujibu wa tarehe rasmi ambayo inazungumzwa na serikali zote ya Zanzibar na ya muungano, ni kwamba muungano huu ulitokana tu na udugu wa damu pamoja na makubaliano yaliyokuwepo baina ya ISP na TANU wakati huo, lakini kumbe kwa mara nyingine tunapata ushahidi kwamba kuna mengine mengi ambayo pia yalihusika, likiwemo hili la ushawishi mkubwa sana wa Marekani na Uingereza katika kufanikisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Sasa tuje namna ambavyo Don Peterson tayari ameshaisukumiza Zanzibar kwenye muungano. Je, anaizungumziaje Zanzibar ya ndani ya muungano? Je, ilikuwa ni Zanzibar ambayo iliweza kudhibitika kama walivyotaka wenyewe idhibitiwe ili siasa za kikomunisti zisije zikasambaa kwingineo katika ndani ya Tanganyika na ndani ya Afrika kwa hivyo, au ilikuwa Zanzibar ambayo iliendelea kubakia na mamlaka yake? Ilikuwa Zanzibar ya aina gani ambayo aliiona mbele ya macho yake kipindi ambacho anahudumu baada ya muungano huu kuundwa?
Zanzibar ya baada ya muungano, angalau kwa zile siku za mwanzo au labda tuseme mwaka wa mwanzo, kwa mujibu wa Don Peterson, haikuwa ile Zanzibar ambayo labda imekubali kusalimisha mamlaka yake. Na kwa hivyo pamoja na kutangazwa muungano, kuundwa muungano, kuundwa baraza la mawaziri la muungano, viongozi wa Zanzibar kuchukuliwa na kuingizwa katika muungano, lakini bado Zanzibar kupitia rais wake Sheikh Abeid Amani Karume ilikuwa ikitutumua nguvu zake na kutaka kujionyesha kwamba bado ni nchi huru ambayo inaendesha mambo yake. Na hili labda linakuja katika sehemu moja katika kurasa za kitabu hichi ambapo Salim Rashid anaeleza, na pia hata yeye Don Peterson anasema katika taarifa ambazo walikuwa wamezipeleka Washington kwamba alichokikubali mzee Karume na ambacho alikuwa anakiamini wamekifanya ilikuwa si muungano hasa wa kuunda nchi moja, lakini ilikuwa ni shirikisho ambalo halina nguvu, ambalo linaunganisha mambo machache, lakini bado Zanzibar na Tanganyika kila moja itabakia na mamlaka yake. Kiasi gani hilo lilikuwa sahihi? Bila shaka hali imekuja kuonekana katika miaka ya karibuni kwamba Zanzibar ilijitumbukiza katika mtego kwa sababu ya ujanja mkubwa uliokuwa umefanywa dhidi yake, Mzee Karume akiamini katika nguvu zake, asijue kwamba pengine baada ya kuondoka yeye hizo nguvu alizokuwa akizitumia yeye kudhibiti kumezwa kwa Zanzibar zisingewezekana na viongozi wengine ambao watakuja kufuata baada yake. Lakini yeye Don Peterson anataja mifano, na hasa katika chapter ya 13 ambayo anaita Ups and Downs, iko kuanzia ukurasa wa 211 hadi ukurasa wa 235, ambapo anataja mambo kadhaa. Moja, kwa mfano, anazungumzia kadhia ya kwamba pamoja na muungano, ilikuwa kabla ya muungano Tanganyika ina ubalozi wa shirikisho la Ujerumani ambao lilikuwa ni Ujerumani ya Magharibi, na Zanzibar ilikuwa imetambuliwa na Ujerumani ya Mashariki, na kwa hivyo ukawa kuna ubalozi waliokuwa ikiitwa Jamhuri ya Kidemokrasi ya Ujerumani. Hiyo ni wakati Ujerumani imegawanyika kuwa Ujerumani ya Magharibi na Ujerumani ya Mashariki, na palikuwa na makubaliano au labda doctrine ya Ujerumani Magharibi kwamba nchi yoyote ambayo itaitambua Ujerumani Mashariki kama nchi, Ujerumani Magharibi haitaweka ubalozi wake mahala pale. Sasa ikajikuta baada ya muungano Zanzibar kuna ubalozi wa GDR, yani German Democratic Republic, Jamhuri ya Kidemokrasi ya Ujerumani iliyokuwa Ujerumani Mashariki, iliyokuwa ikifuata siasa za mrengo wa kushoto, na Tanganyika kuna ubalozi wa Federal Republic of Germany, yani shirikisho au Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani, ambayo ilikuwa ni Ujerumani ya Magharibi iliyokuwa imemili upande wa siasa za Magharibi. Sasa hapo pakawa na kizungumkuti juu ya yupi anabaki. Baada ya muungano kukawa kuna shinikizo kwamba Zanzibar ikubali kuufunga ubalozi wa Ujerumani Mashariki uliokuwepo hapa Zanzibar, lakini Zanzibar haikuwa tayari kwa sababu tayari ilikuwa imepokea misaada mikubwa mikubwa kutoka Ujerumani ya Mashariki. Kwa hivyo pakawa na mvutano mkubwa, na hatimaye Zanzibar ikaweka mguu wake chini na Ujerumani Magharibi kwa mara ya mwanzo ikabidi kumeza uchungu wa hiyo Hallstein Doctrine ambayo walikuwa wameiweka isifanye kazi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali kuweko na ofisi zote mbili. Bila shaka ile ya Zanzibar, kwa sababu Zanzibar sasa haikuwa tena na udhibiti wa mambo ya nje, ikateremshwa hadhi na kuwa ni ubalozi mdogo, lakini bado ulibakia ndani ya Zanzibar ubalozi mdogo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ujerumani, au kwa lugha nyingine Ujerumani Mashariki, na Tanganyika ikibakia na ubalozi wa Ujerumani Magharibi. Hilo nalieleza Don Peterson kwamba pamoja na muungano bado Zanzibar ilitikisa na iliweza kujitutumua kutumia nguvu zake. Jengine alilitaja kwamba pamoja na kutaka kuizimua nguvu ya kikomunisti ndani ya Zanzibar hawakufanikiwa, kwa sababu moja ambalo waliobakia Zanzibar walitumia nguvu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mradi ule wa kuwa na kituo cha satellite pale Tunguu cha Marekani cha kuangazia satellite za zilizokuwa kwa angani kililazimishwa kufungwa na Zanzibar hiyo hiyo ambao walikuwa wamedhani kwamba wameidhibiti, wengi wakiamini ilitokana na nguvu za makomrade wa Umma Party walizokuwa nazo katika Zanzibar ya siku za awali za baada ya mapinduzi. Lakini jengine ambalo analitaja Don Peterson baada ya muungano, anasema kwamba hata baada ya muungano Rais Nyerere alikuwa na tafrani nyingi alipokuwa akijaribu kupeleka maamuzi Zanzibar na serikali ya Mzee Karume ikiyakataa kwa kutumia nguvu zake. Kwa hivyo pamoja na muungano, bado kipindi ambacho Don Peterson yupo, ambacho ni kama mwaka mmoja wa ziada baada ya muungano kuundwa, anaonyesha kwamba mambo mengi Zanzibar ilikuwa ikiyapinga na ikifanya maamuzi yake yenyewe bila ya kutegemea kwamba pana muungano au hapana muungano. Hivyo ndivyo wanavyoelezea kipindi cha baada ya muungano Mohamed ndani ya Zanzibar. Lakini kwa upande mwingine, ukiacha masuala haya, anataja pia kwamba kiasi gani nchi za magharibi na hasa Marekani ilivyokuwa ikishindana na mataifa ya mashariki, kila moja akijaribu kujenga ushawishi mkubwa zaidi kwa viongozi wa serikali mpya, na anasema kiasi fulani walifanikiwa wao kujenga mahusiano na aliyekuwa rais wa Zanzibar Mzee Abeid Amani Karume, lakini nguvu ya misaada kutoka kambi ya mashariki ilikuja ikaifunika Marekani na ikawa haina nguvu kubwa kama ambavyo mataifa ya mashariki yalikuja kuwa nayo ndani ya Zanzibar.
Asante Ismail, asante sana. Tukielekea mwisho mwisho, labda pengine kuna mambo ambayo umeyasahau muhimu ambayo yamezungumzwa kwenye kitabu nimesahau kuyaulizia. Kwa hivyo hebu tafadhali, kama kuna mambo pengine ambayo yamo na muhimu ambayo mtazamaji wetu angepaswa kuyajua yamo ndani ya Revolution in Zanzibar na Don Peterson ameyapa nafasi yake kwenye kitabu hiki, hebu tuelezee kidogo Ismail.
Masuala mengine Mohamed ni madogo madogo tu unakuja kuyakuta mwisho, lakini labda tuyagusie. Moja, unakuja kuliona kwamba Don Peterson anazungumzia sherehe za mwaka mmoja wa mapinduzi, yaani hii ilikuwa ni mwaka 1965, na anasema aliyekuja kuwa mgeni rasmi katika sherehe zile alikuwa ni Che Guevara. Kwa hivyo ndio kipindi ambacho Che Guevara, mwanamapinduzi mkubwa sana huyo, mwenye jina kubwa sana katika siasa za mrengo wa kushoto, ambaye yeye na Fidel Castro ndio waliongoza mapinduzi yaliyoangusha utawala uliokuwa kwa Cuba, alikuja Zanzibar, na ziko picha kadhaa ambazo zinamuonesha. Kwa hivyo anasema ni kipindi ambacho Don Peterson alikuwa hapa, na kwa sababu mkewe Don Peterson alikuwa ni mtu wa Mexico akiitwa Julie, walipokutana katika party ambayo ilifanyika usiku moja, anasema alipozungumza naye Che Guevara, Che Guevara alifurahi kumwona kwamba anazungumza Kispanish, lakini baadaye alipomwambia kwamba mumewe ni balozi wa Marekani pale Zanzibar, anasema kidogo ilimshtua Che Guevara pale, lakini hilo linakuonesha tu kiasi gani Zanzibar kwa wakati huo ilikuwa watu wenye majina makubwa makubwa wakipishana kuingia na kutoka, na kiasi gani Zanzibar ilikuja ikakamata na kushika attention au ikawa katika macho ya dunia na masikio ya dunia kusikiliza kinachoendelea hapa. Lakini ukiondoa hilo, vile vile Mohamed, labda tuseme kwamba kuna watu tumewataja hapa, kwa mfano Frank Carlucci ambaye alikuja akiletwa kutoka Kongo. Huyu alikuwa ni katika majasusi wa CIA na baadaye alipanda mpaka kuwa mkurugenzi wa CIA Marekani, lakini pia aliwahi kuja kuwa waziri wa ulinzi katika serikali ya Marekani. Kwa hivyo inaonekana kiasi gani Zanzibar ilivyokuwa wakati huo. Na huyu Frank Carlucci anatajwa kwamba ni mmoja katika watu waliokuwa wametoa msukumo mkubwa sana kufanikisha muungano ili kuidhibiti Zanzibar baada ya kuletwa Zanzibar akitokea Kongo hapa, baada ya yule balozi wa mwanzo wa Marekani Zanzibar Fritz Picard kuweza kuondolewa. Lakini mwingine ambaye Don Peterson anamtaja humu ndani ya kitabu ni mtu ambaye anaitwa Tom Pickering, na huyu vile vile alikuja akapanda sana katika serikali ya Marekani. Alikwenda kuwa balozi katika nchi sita, lakini alifika kuchukua nafasi kubwa kubwa katika serikali ya Marekani baada ya kumaliza kutumikia nafasi ya ubalozi. Huyu ndiye mtu ambaye alikuja akachukua nafasi ya Don Peterson hapa Zanzibar. Kwa hivyo haya yanakuonesha Mohamed kwamba Zanzibar ilikuwa imepewa uzito wake na mataifa makubwa yalikuwa yanaleta watu wake wazito wazito ili kuhakikisha kwamba macho yake na masikio yake yanatazama na kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinaendelea Zanzibar katika zama hizo, hasa za hivi vita vya baridi ambavyo vilikuwa vikiitwa Cold War wakati huo, ambao ni moja katika maneno aliyotumia kwenye jina la kitabu hichi yeye mwenyewe Don Peterson.
Ismail, nakushukuru sana. Na swali moja binafsi kwako wewe, unaposoma maandiko kama haya ya watu ambao wameandika kuhusu Zanzibar nchi yetu, unapoona hizi siasa za kimataifa, siasa za maeneo zinavyoingia ndani ya Zanzibar, na Zanzibar kuwa wakati mwingine ni sehemu kubwa ya siasa hizi, au wakati mwingine kuwa muhanga wa siasa zenyewe, unafahamu nini? Maanake nakusudia kusema kwamba unaichukuliaje uelewa wa walimwengu kuhusu Zanzibar? Wanaichukuliaje Zanzibar? Wanaifahamu vipi Zanzibar? Kipi ambacho kimepelekea yote haya, siasa za kilimwengu kuwa sehemu ya siasa za Zanzibar?
Mtazamo wangu mimi Mohamed, unaposoma kitabu cha Don Peterson Revolution in Zanzibar, lakini pia ukisoma nyaraka nyingine mbalimbali za mataifa haya makubwa, ukisoma vitabu vingine mbalimbali ambavyo vimeandikwa kuhusu Zanzibar, nadhani uzito ambao Zanzibar inapewa na hofu ambazo mataifa mbalimbali katika vipindi tofauti wamekuwa nazo kwa Zanzibar, Huku mataifa mengine yakikimbilia kutaka kuwa na nguvu kubwa za ushawishi na kuweza kudhibiti mambo hapa Zanzibar, zinatokana kwanza na historia ya Zanzibar. Kwa mtazamo wangu mimi, kwamba ukitazama historia ya Zanzibar utaona kwamba nchi yetu licha ya udogo wake imekuwa na jina kubwa sana, imekuwa na umaarufu sana, imekuwa na umashuhuri mkubwa, lakini imekuwa na nguvu kubwa za ushawishi katika masuala ya siasa, diplomasia, biashara, utamaduni na hata katika uenezaji wa dini, si tu katika eneo la Afrika Mashariki na Kati, lakini vile vile katika ulimwengu wa bahari ya Hindi, kwamba Zanzibar imekuwa labda kama ndio daraja au ndio kiunganishi baina ya bara la Afrika kwa upande mmoja na ulimwengu kwa mfano wa bara Arabu, ulimwengu wa bara Hindi na ulimwengu wa Mashariki ya Mbali, mataifa kama China, Indonesia na wengine kama hao. Kwa hivyo nadhani hilo moja lipo katika historia kwamba vijisiwa vidogo lakini vimekuwa na nguvu kubwa sana ambayo labda Mwenyezi Mungu kavijalia.
La mwisho kabisa Ismail, nakushukuru sana kabisa, lakini la mwisho kabisa ni lile la kawaida yetu, mafunzo. Mafunzo ambayo tukishafunga kurasa za Revolution in Zanzibar cha Don Peterson, msomaji anaondoka na kitu gani cha kusema kwamba leo baada ya kuyasoma yote nimeyasoma, nimejifunza kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Yepi mafunzo ambayo tunachukua Ismail kutoka kwenye Revolution in Zanzibar, An American's Cold War Tale cha Don Peterson?
Msingi wa swala hili mara nyingi Mohamed unavyoliuliza ni mafunzo kwetu sisi kama Zanzibar. Bila shaka kitabu kimeandikwa kwa mtazamo wa Kimarekani, labda mafunzo zaidi angekuwa ni kwa Wamarekani wanavyozama nchi zetu, lakini yamo mambo ambayo sisi labda tunapaswa kuyazingatia. Na mimi ukiniuliza Mohamed, haya hayapishani sana na yale ambayo niliwahi kuyazungumza katika vitabu tulivyozungumza mapema sana kule. Kwanza naloliona kwamba tunaweza tukatofautiana, lakini ukweli aliyoyaona Don Peterson hatuwezi tukayakataa, kwamba Zanzibar ilipokuwa inaelekea katika uhuru na mapinduzi ilikuwa imegawanyika sana jamii yake kwa sababu ya kuzipa nafasi kubwa zaidi tofauti za kisiasa kuliko yale makubwa yaliokuwa yakituunganisha kama wananchi. Na hili limeendelea kuitafuna Zanzibar na limeendelea kuigharimu Zanzibar katika uhai wetu kisiasa, kiuchumi na kiujamii na hata kiutangamano kwetu wenyewe ndani ya nchi. Kwa hivyo nadhani katika mafunzo moja la kulikamata ni kwamba tumefika pahala tusitoe nafasi kwamba tofauti za kisiasa zikawa ni za umuhimu zaidi kuliko maslahi ya nchi yetu na watu wetu, kwamba tunapaswa kila wakati kutizama lipi la kutuunganisha zaidi, na kwamba tupimwe kila mmoja kwa kiasi gani anaumwa na ana uchungu na Zanzibar, kama alivyowahi kunukuliwa rais wa kwanza wa Zanzibar Mzee Abeid Amani Karume kwamba huwezi kuwa mwana wa nchi kama huna uchungu wa nchi yako. Sasa uchungu wa nchi yetu upimwe kwa vile tulivyokuwa tayari kuitetea, kuilinda, kuihami na kuipigania Zanzibar yetu, maslahi yake na maslahi ya watu wetu, kuliko kwamba tukafanya ushindani wa kisiasa ni kama vile umekuwa ni ushabiki wa timu za mpira, tunavutana, mtu yuko tayari hata nchi iangamie au ipoteze haki zake kwa sababu tu analinda upande wake wa siasa aliokuwepo. Nadhani hayo ambayo yaligharimu Zanzibar huko nyuma, sasa tujifunze kwamba katika Zanzibar mpya tusiyape tena nafasi, na ikiwa viongozi wa siasa watakuwa hawajali hayo, wananchi wenyewe wa Zanzibar muhimu ni kutubana viongozi wa siasa kuhakikisha kwamba tunasimamia lile ambalo lina maslahi ya nchi na wananchi wenyewe wa Zanzibar. Hilo mimi naliona moja kama ni funzo Mohamed, ndani ya mafunzo ya kitabu hichi. Lakini eneo jingine la mafunzo naloliona mimi ni kwamba tunapaswa vile vile kama wanasiasa kupima kwamba wakati gani tunapaswa kulinda itikadi zetu za kisiasa na wakati gani tunapaswa kutazama maslahi makubwa ya nchi. Nimelitaja hapa kabla, unaliona baadhi ya makomredi wa Umma Party, hasa Mzee Salim Said Rashid wakati akiwa kijana kabisa, alivyoelezea hasira zake kutokana na kiongozi wake Abdurrahman Babu kuonekana kwamba aliridhia muungano kwa sababu tu aliona kwamba unaipa nafasi kubwa zaidi Umma Party na siasa yake ya Kisoshalisti kuweza kutekelezwa katika eneo kubwa zaidi la Jamhuri ya Muungano badala ya eneo dogo la Zanzibar. Na kama ambavyo mara nyingi Mzee Salim Said Rashid alikuwa akituambia kwamba alikuwa anashangaa kwamba vipi unaweza kupoteza na kukubali kuiuza sovereignty, yani mamlaka ya nchi, kwa sababu ya ideology au itikadi ya kisiasa. Kwa hiyo nadhani na hilo pia linapaswa tulichukue kama ni funzo. Na la tatu ambalo mimi nalichukua kwamba ni funzo miongoni mwa mafunzo ya kitabu hichi ni suala zima la, unaona humu ukisoma vizuri kwamba Zanzibar ina fursa kubwa sana. Bahati mbaya fursa hizi mpaka sasa zimetumika kuidhibiti na kuibinya Zanzibar, lakini ukiona viongozi wanaotambua kutengeneza siasa madhubuti, kutengeneza sera madhubuti, wakajua vipi kuweza kuitumia nafasi ya Zanzibar na kuweza kujenga mahusiano mema, Zanzibar inaweza kutumia kile kinachoonekana kwamba labda ni kikwazo kwake ikawa ni fursa kubwa sana ya kupiga hatua kubwa za maendeleo. Tumekosa viongozi kama hao mpaka sasa. Nadhani tuna wajibu wa kuwatafuta viongozi ambao wanaweza kutumia akili, maarifa na ufahamu wao mkubwa wa mambo kuweza kututengenezea dira ya kuitumia kutukwamua kutoka hapa tulipo katika lindi la umaskini, tukiwa tumekaa hohe hahe, tuweze kusonga mbele kwa kutumia tu fursa ya mahala ambapo tupo Zanzibar kijiografia. Hayo kwangu mimi Mohamed naona ni maeneo makubwa matatu katika mafunzo ambayo mimi ningeweza kuyachukua na kuwashawishi wengine wayachukue kutokana na kitabu hichi.
Asante, asante sana kabisa kakaangu Ismail Jussa, asante kwa kutumia muda wako mwingine wa thamani kubwa kutusaidia sisi kupata maarifa yaliyomo kwenye kurasa za vitabu, na leo hii tumefunua kurasa za Revolution in Zanzibar An American's Cold War Tale chake Don Peterson, afisa wa zamani huyu ubalozi wa Marekani nchini Zanzibar, na baadaye akahudumu katika mataifa mengi ulimwenguni ya Afrika, kwa mfano Liberia, Somalia, Sudan na Tanzania. Basi nakushukuru sana kabisa. Mwenyezi Mungu azidi kupa afya njema na siha, na nakutakia kila kheri hapo nyumbani Zanzibar.
Shukran sana Mohamed, na mimi nimefurahi kwamba kwa mara nyingine tena tumemaliza kipindi kingine cha Tufunue Kitabu. Na kushukuru wewe na pia nawashukuru watazamaji wetu, na inshallah tukutane tena wiki ijayo Mungu akipenda. Asante sana.
Na kwako wewe mtazamaji wetu, tunazidi kukushukuru kwa kutumia muda wako pamoja nasi hapa kwenye kufunua kurasa za vitabu, na bila shaka tunaamini kwamba umefaidika vya kutosha, umepata mengi kutoka kitabu hiki, lakini kila siku tunahimiza kwamba uchambuzi ambao tunaofanya hapa usiwe mwisho wako wewe wa kuto kusoma kitabu, usiwe sababu ya wewe ya kuto kufungua kurasa zenyewe halisi ukasoma yaliyomo. Haya ni machache kati ya mengi ambayo utayavuna kama utasoma vitabu vyenyewe. Naitwa Mohammed Ghassani na kwa heri hadi mara nyingine.